لا بد من فجر يحين. ومهما
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi almurtada, amma ba'd. Mpendwa mtazamaji, kwa nini walaji wa riba wanakuwa kalmajanin kama alivyotaja Alimamu Tabari katika tafsiri yake mjaladi wa 6 ukurasa wa 12 katika tafsiri ya Suratu Al-Baqara, hasa katika aya hizi wanakuwa kalmajanin, kama wenda wazimu au wehu fulani. Kwa nini? Allah anajibu anasema, dhalika biannahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Kwanza walikuwa walaji wa riba, pili walikuwa wakijitahidi na kujitahidi kutetea riba, wakisema innamal bay'u mithlu riba, biashara na riba hakuna tofauti, riba si ndio sawa na kuuza na kununua. Lakini Allah akakrash hoja zao, akapinga matakwa yao, matamshi yao, akasema wa ahalla Allahu al-bay'a, Allah amehalalisha biashara, wa harrama riba, na Allah ndiye aliyeharamisha riba. Hadhihi al-aya takfika ayuha al-mushahidu al-karim, aya hii inakutosha mpendwa mtazamaji ya wewe kujua ubaya na uzito wa riba. Wa ahalla Allahu al-bai'a, na Allah ndiye aliyehalalisha biashara. Wa harrama ar-riba, na Allah ndiye aliyeharamisha riba. Kisha Allah akasema faman jaahu maw'idhatun min rabbih fantaha, ama yule ambaye amefikiwa amejiwa na mawaidha, ukumbusho, maelekezo, mafundisho kutoka kwa Allah. Ni hizi aya ambazo tunakusomea mara kwa mara kupitia ndani ya Qur'ani tukufu, aya zinazoonyesha ubaya na uharamu na uzito wa riba. Allah anasema yoyote ambaye mawaidha yamemfikia kutoka kwa Mola wake, fantaha, akaamua kuacha, akaachana na hayo, Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Falahu masalaf wa amruhu ila Allah. Waman aada, hakika yule atakayeachana na masala ya riba, akatubu, akatakhalas na riba zilizochanganyika na mali zao, Allah subhanahu wa ta'ala anasema falahu masalaf, yeye atakuwa ana yale ambayo yamepita. Na katika aya nyingine Allah anasema afa Allahu amma salaf, Allah anasameh yale yaliyopita ikiwa atatubu na kutakhalas na mali ile ya riba. Waman aada, ama yule ambaye ni mbishi, hakusikia aya anasikia, hadithi anasikia, ukumbusho anasikia, mawaidha anasikia, mashekhe anawasikia, madai anawasikia, makhatibu katika manabir za Ijumaa anawasikia, hasikii yeye, akawa anaendelea kutaamal na riba. Allah anasema fayantaqimu Allahu minhu, Allah atalipiza kisasi kwa yule bwana ambaye ni mbishi na ni mkaidi, anaendelea kutaamal na riba. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman aada faulaika ashabu nnari hum fiha khalidun, na yule atakayerudia akaendelea na riba, hao ndio watu wa motoni, watakaa ndani yake milele, waliyadhu billah. Idhan alladhi yataamal ma'a riba وجاءته موعظة من ربه فلم ينتهي ولم يتوب ولم يتخلص من الربا فأولئك أصحاب النار. Walaji wa riba ambao hawataki kuacha kutaamal na riba, hawataki kuleta toba kwa Mola wao, hawataki kuacha, hawataki kutakhalas na hiyo riba, Allah amewabashiria moto, waliyadhu billah, katika aya hizi zilizokuja katika suratu Al-Baqara. Kisha Allah katika aya zinazofuata akasema Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Yamhaqu Allahu riba. Subhanallah. Allah ameahidi kupoteza mali zilizochanganyika na riba, mali zilizokuwa zina riba ndani yake. Atazinyima baraka, atazinyima kheri zake, atafuta na kuondoa baraka zake, misaada yake, kheri yake, huruma zake, jicho lake la huruma haitokuwa pamoja na mali yoyote ile ambayo imechanganyika na riba. Na Allah ameahidi ya kuwa wayurbi sadaqat, Allah atalea. Katumia neno la tarbia, yurbi. Allah atakuza, atalea, atakuza mali ambayo imetokana na sadaqa. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Mpendwa mtazamaji, ukumbusho wetu katika siku hii ya leo na katika halaka hizi ni ukumbusho juu ya ubaya wa masala mazima ya riba. Allah subhanahu wa ta'ala kisha akasema, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wadharu ma baqiya min ar-riba, ittaqullaha wadharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Ni wito wa Allah, ni nidaa kutoka kwa Allah, ni khitab kutoka kwa Allah iliyoelekezwa kwa Waislamu popote pale walipo duniani, kwa watu wenye imani, na hawatopokea aya hizi isipokuwa wenye imani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mwogopeni, mcheni Allah. Wadharu ma baqiya min arriba, achaneni kabisa na vijiziada hivi vinavyoitwa riba. In kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Walidhalika akbar asbab allati taj'alu ba'dana naqa'u fi riba, yani sababu kuu zinazopelekea baadhi yetu kuingia na kudumbukia na kutaamal na riba, kwanza qillatul iman, uchache wa imani. Lianna Allaha khataba ahla al-iman, kwa sababu Allah amewasemesha ahla al-iman fi riba, kuhusiana na riba. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini. Sababu kuu ukiona mtu anajihusisha na riba, moja katika sababu kuu ni uchache wa imani. Allah anawasemesha wenye imani waache, na ndio maana wenye imani hawajihusishi na riba. Kisha sababu ya pili, adam khauf Allah, kuto mwogopa Allah jalla fi ulah. Ittaqullah, enyi mlioamini mcheni, muogopeni Allah. Wadharu ma baqiya min riba, achaneni na hivi vijiziada vinavyoitwa riba, vinavyosalia katika riba. In kuntum mu'minin, ikiwa nyie ni waumini wa kweli. Wabididdiha tatabayanu al-ashya'u, mafhumu al-mukhalafa inaonyesha in lam takunu mu'minin fataamalu ma'a riba, amma in kuntum mu'minin fatruku riba. Ikiwa nyinyi sio waumini wa kweli, endeleeni na riba. Ndio mafhumu al-mukhalafa inavyoonyesha. Ama nyinyi mkiwa ni waumini wa kweli, achaneni na riba. Kwa hiyo moja katika sababu kuu kabisa zinazopelekea baadhi yetu kujihusisha na kutaaba na riba, kwanza uchache wa imani, na pili kutomwogopa Allah jalla fi ula. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia nini ndani ya Qur'ani tukufu, na ni miongoni mwa aya ambayo Allah ametangaza vita. Allah anatangaza vita. Fataamal wa tadabbar ma'i, ni bingwa wa mabingwa, asiyeshindwa, asiyelala, asiyesinzia, asiyeghafilika, asiyeshindwa. Alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir, hivi hujui ya kwamba Allah ni muweza juu ya kila kitu?
Inna Allaha la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama, hakika ya Allah hakuna kinachomshinda ardhini wala mbinguni. Wama amruna illa wahidatun kalamhin bilbasar, Allah akitaka amri yake jambo lake kulitekeleza, wala hana haja kutumia nguvu kubwa sana ya ziada, ni kutoa tamko tu kun fayakun, na jambo lake linakuwa kufumba na kufumbua kwa jicho. Kwa hivyo hakuna kama Allah. Sasa Allah anasemaje? Fa in lam tantahu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulihi wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun. Fa in lam tantahu, kama hamtaki kusikiliza wito huu wa Mola wenu, hamtaki kupokea mawaidha haya yatokanayo kutoka kwa Mola wenu ndani ya Qur'ani tukufu, hamtaki kuacha kutaamal na riba, hamtaki kukoma, hamtaki kuvunja mikataba ya riba, mkaosha mikono yenu mkanyanyua mkasema bas kuanzia leo hatutaki riba. Allah anasema fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli. Allah anatangaza vita yeye na mtume wake na walaji wa riba. Hakuna pahala ndani ya Qur'ani Allah anatangaza vita yeye na mtume wanaungana kutangaza vita na watu isipokuwa ni walaji wa riba. Allahu akbar. Hata washirikina hakusema moja kwa moja kwamba anatangaza vita nao, bali katuambia tu waqatilu lmushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa, wapigeni vita kwa ujumla washirikina kama wao wanapokupigeni vita kwa ujumla. Lakini kwamba anatangaza harb, neno la vita, yeye na mtume wake na watu wa aina fulani ni watu wa riba. Walidhalika qala Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, habru hadhihi al-umma, ni mwana wa chuoni mkubwa kabisa wa umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Abbas anasema yuqalu li sahibi riba yawm al-qiyama, ataambiwa mtu wa riba siku ya Kiyama, khudh silahaka hadha wa harib rabbaka. Waliyadhu billah, man minna yastati an yuhariba rabbah, nani katika sisi anaweza kupambana na Mola wake? Watakusanywa katika upande mmoja, watapewa mikuki na mishale, wataambiwa tulieni hapa, hali ya kuwa matumbo yao ni makubwa kabisa, kama ambavyo nitakavyokuletea hadithi miongoni mwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinazoonyesha hali mbaya watakayokuwa nayo walaji wa riba na wenye kujihusisha na riba hapa duniani siku hiyo ya Kiyama. Matumbo ni makubwa sana kiasi ambacho hawawezi wakatembea, watakuwa kila wanapotaka kuchukua hatua basi anaanguka tumbo lake kubwa kuliko jabali. Anafufuliwa kama mlevi mwenye shetani vile kupandisha au marohani kichwani. Zote ni hali mbaya kwa mlaji wa riba na mwenye kutaamal na riba. Lakini pamoja na hayo yote atapewa silaha, ataambiwa hapa, leo kuna vita baina yako na baina ya Mola wako. Subhanallah. Hayakutoshi mpendwa mtazamaji kujua kwamba riba ni kitu kibaya kabisa, bali kuonyesha kwamba riba ni kitu kibaya kabisa, pokea hadithi hii ambayo ameipokea al-Imamu Ahmad katika musnad yake. Ni hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Ibn Majah na ameipokea al-Imamu al-Hakim. Usahihi wa hadithi tutaelezana insha Allah, lakini hadithi inazungumzia riba ila milango 73, mlango mdogo kabisa katika milango yote, dhambi ndogo kabisa kuliko madhambi yote katika riba. Mtume anasema riba 73 baba, riba ni milango 73, aisaruha, mlango ulio mwepesi zaidi, mdogo zaidi, yani madhambi yaliyo madogo zaidi katika Milango hii 73 katika riba, Mtume sallallahu alaihi wasallam nikikwambia aliyoyasema, mpendwa mtazamaji, waweza kushangaa, lakini hadithi hii ni sahihi kabisa, ameipokea al-Imamu Ibn Majah katika sahihi yake, ni hadithi nambari 2775, na ameipokea al-Imamu Hakim katika Al-Mustadrak katika mjaladi wa pili hadithi nambari 37. Mlango mdogo kuliko milango yote. Usikose kuwa nami katika kipindi kijacho ili uone ubaya na uzito wa riba.
ومهما طال دربنا، ومهما طال دربنا، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين.
Hadha wa sallallahu sallam wa baraka ala nabina Muhammad.